Mtazamaji, uvuvi ni shughuli kuu ya kiuchumi katika kaunti ya Busia. Shukran kwa Ziwa Victoria ambalo ni nyumbani kwa idadi kubwa ya aina za samaki kama vile Nile perch, tilapia na silver cyprinid maarufu kama omena. Katika ufuo wa Mulukoba huko Port Victoria, ufugaji wa samaki umeteka maji, na kama anavyotuelezea mwanahabari wetu huko Ukusa, wakulima wanatabasamu wakijaza mifuko na akaunti zao za benki.
Ni dakika 13 baada ya saa 3 asubuhi, na hapa Mulukoba wachuzi wanashindana kupata samaki. Miongoni mwao ni Mary Okochi. Mary anauza samaki. Amekuwa katika biashara hiyo kwa zaidi ya miaka 45. Leo asubuhi, kama siku nyingine, Mary yuko hapa kupata hela kutoka kwa wateja wake.
Sasa mimi naweza pata mtu sasa ako na hamu ya samaki na mgonga hata hii 400 ama 500 moja. Sasa vile tuna Krismasi unapata wenye wanatoka jiji huko unawagonga.
Serikali ya kaunti ya Busia ilianzisha biashara ya vizimba vya maji ya wazi ili kutoa riziki mbadala kwa wavuvi kutokana na changamoto nyingi zilizojitokeza katika ziwa hilo, hasa kuongezeka kwa unyanyasaji na mamlaka ya Uganda.
Most of the fish folks who are Abanyala, and this is where their livelihood is, were affected. And since they were affected, our government, through 2030 vision, came in with the blue economy on fish cage farming. Where we stand here today is the best site for fish cage farming in East Africa.
Mwaka wa 2017 wakati mradi huu ulizinduliwa, ulikuwa na vizimba 4 tu. Miaka 6 baadaye tunazungumzia vizimba zaidi ya 300 hapa katika ufukwe wa Mulukoba huko Port Victoria.
Last year alone, we harvested over 70 tons. This year, so far, we have harvested about 90 as we stand.
Lakini hata wakulima wakiendelea kuhesabu baraka zao, kuna swala nyeti kwao: chakula cha samaki.
Chakula ya samaki imepanda juu. Sasa changamoto kubwa ni chakula ya samaki bei.
Feeds are very. The county gave us 20 bags of fish, of 20 bags of fish feeds, which were distributed to the farmers.
Kando na ruzuku hizo, serikali ya kaunti pia imetoa usaidizi wake kwa washikadau wengine katika sekta ya samaki, huku ikijaribu kutatua tatizo la chakula cha samaki. Karibu katika shamba la Hydro Victoria Fish Hatchery. Hapa wamegundua njia za kutengeneza vyakula vya kimsingi vya samaki ambavyo wanaamini sana vitapunguza kwa kiasi kikubwa gharama ya juu ya bidhaa.
We realize that the biggest barrier of all the ingredients, it's protein, lack of protein in the country.
Kulingana na Frederick, utafiti umeonyesha kuwa mdudu anayejulikana kama Black Soldier Fly ana uwezo wa kutoa protini inayohitajika sana kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya samaki.
We have about 300 farmers right now that we have contracted that are now, we train them, we supply them with startup kit, the eggs, the black soldier fly eggs, they use the waste, they feed, then they now be able to sell to us, we aggregate.
Huko Kusa, NTV.
Mtazamaji, kutoka taarifa